Masagara, mahesabu ni ya nini? Shida iko wapi?
Bwana, mimi sina wasiwasi. But one thing I've learned in life, never judge someone.
To mean what?
Never judge someone. Umeona Michael Carrick amekuja Manchester United. Some people are talking ati oh, tumeleta sijui Amorim mwingine, oh, tumeleta kocha hata tusaidia. But nataka niwaambie, Arsenal can tell this one. Carrick akiwa hapo, Rangnick akituacha.
Yeah.
Ralf Rangnick akituacha, alishikilia game ya Arsenal, akapiga three ngapi?
3-2.
Three ngapi?
3-2.
Na si Arsenal walikuwa wabaya hiyo time bado?
Ndio.
Si ndio walikuwa bado na Arteta? Nataka niwaambie mtulie. Bwana, mimi kitu ninafanya, napenda timu yangu. I'll always support any person mwenye analetwa Manchester United. Either ikuwe ni coach wa Gor Mahia, ikuwe ni coach wa Murang'a Seal. Bado kama ana support timu yangu, ako kwa timu yangu, mimi nitamsupport, I'll back him until the next season. Nataka niwaambie, msiku mnajaje Carrick. Carrick anaweza kaza hizi teams, si hakuna Man City. Hapo wanaweza kosa hata point Man City. Sasa kuna Arsenal. Si tunajaribu hii unbeaten. Sinasikia bado wako unbeaten.
Wako unbeaten hapo kwao.
Until they will meet Michael Carrick. Mtulie watu wangu, msikuwe na pressure mingi. Nikishawashua everything will be all right. Mambo iko sawa, mtulie.
Michael Carrick apimwe. Michael Carrick mwenye kuwa manager wa Manchester United achunguzwe na apimwe kama ako sawa. Ni kama alikubali kazi kama ako jaba. Sana anaanza kushuka, amerealize kwamba anaenda coach Manchester United. Yaani Michael Carrick ameamua kuwa caretaker. Wakati watu wako na caretaker kwa maplot zao, huyu ameamua kuwa caretaker wa Manchester United. Sana nashangaa kina Mbeumo watakuwa wanalipa rent ama nini jameni? Akina Benjamin Sesko watakuwa wanalipa rent tena jameni? Anabeba kikombe gani pale Manchester United na kusema ukweli? FA Cup wametolewa juzi na Darren Fletcher. Huyo alikuwa tu wa kushikilia siku mbili tatu. Carabao Cup Bryan Mbeumo aliwang'oa, aliuza pena. Champions League hawako top 4, hata wapigani Champions nini EPL hawako top 4. Champions League hawako. Europa hawako. Ile yenye walipigwa na Tottenham finali. Conference ile kikombe ya Chelsea hawako pia jameni. Wakati Amorim alikuwa Man U ilikuwa Vitimbi part 1. Are you ready for Vitimbi part 2? Are you ready for Vitimbi part 2 jameni? Sasa Michael Carrick analeta vichekesho pale Manchester United. Asipopeleka Man U relegation, daraja washuke huko chini. Bana mtaniambia, mtanikumbuka jameni. Alibahatisha kapiga Arsenal 3-2. Ile wakati walikuwa ndege lala chini na akafunga bao Smith Rowe. Wacha hii tarehe 25. Adhubutu kupiga Champions wanatarajiwa. Mtaniambia jameni. Bana Michael Carrick, tayarisha mwili, ni kama utazikwa mwezi wa sita sababu hautamaliza hii mwezi wa sita jameni. Pressure itakuua. Ni mbaya.
Tamla, usikii mmeletewa caretaker?
Si unajua role ya caretaker ni gani? Si ni kufungia watu milango ikataa kulipa rent.
Mapema.
Si watu wako na madeni zetu saa hii za points.
Yes.
Si watu saa hii wako na deni zetu za points. Kumbe sasa tunataka kuwafungia hizo milango zote, wanakuja kuchukua hatimaye watu wapige Manchester United wachukue 3 points. Sasa hii milango inafungwa. Sasa hii milango yote inafungwa juu sasa tuko na caretaker. Tuko na caretaker. Tunasema usiwahi dharau mtu. Usiwahi dharau mtu. Sisi kama Manchester United tutakuwa tunamsupport. Tutakuwa tunamsupport. Tutampiga support yake safi hadi tumalize season. Juu sasa hii caretaker inakaa hataki mtu achukue point. The last time si ndio caretaker alikuwa the last time tukicheza na Arsenal. The last game yake si ilikuwa ya Arsenal? Alishinda ngapi?
3-2.
Alishinda ngapi?
3-2.
Nilikwambia hapa hakuna point. Hata hii ndugu yangu anaweza kosa kuchukua point. Hata ndugu yangu anaweza kosa kuchukua point. Juu saa hii caretaker ni kufunga tu milango. Amekuja kufunga milango. Tutamsupport juu ni caretaker wetu. Juu lazima milango ifungwe. Lazima afunge milango ya kuchukua points Manchester United. Ni kwa sahi kama ukuchukua Manchester United kutoka mbali, saa hii caretaker amekuja. Saa hii caretaker amekuja kufunga hizo milango. Lazima hizo milango za kuchukua points kombe zitakoma saa hii. Tutampiga support juu usiwahi dharau. Don't judge a book by its cover. Don't
Michael Carrick is the new Manchester United coach until the end of the season. Is the new interim manager. Okay, nikiangalia hii situation yote, jana niliona reports walikuwa wana explain kuwa Michael Carrick ni ana lead the race to sign as the new manager of Manchester United. So nikasema sitatoa video, sitakuwa haraka kutoa video just cause there were two coaches between Ole na Michael Carrick. Na after kuona hiyo nini hizo reports, I thought that between the two I'd rather choose Ole than Michael Carrick. Ama una feel aje? Cause me I prefer Ole. Ole Gunnar is so experienced than Michael Carrick as being as a manager of Manchester United. Na ukiangalia the first match ya Carrick itakuwa the Manchester Derby versus Manchester City. Okay, ni coach mwenye hajulikani, tuseme Pep amjui vizuri, but mimi kama maoni yangu I rather prefer Ole Gunnar than Carrick.
Carrick kuna timu nyingine amecoach kweli yenye tumeona. Ole Gunnar, you've seen what Ole Gunnar was doing. Me as an Arsenal fan, mi naweza penda sana wangechukua Ole Gunnar, but it's okay. Manchester United board wameamua until the end of the season, for a short time. Ni coach ana take this job for a short time, si ati ni coach anakuja kuwa kabisa as they look deep into other coaches. So Michael Carrick is the new Manchester United manager until the end of the season. So hapo ndo utaona Manchester United watachukua nani ama wataangalia nani. But mimi, according to my opinion, I rather prefer Ole than Carrick. Ama una feel aje? Hebu niambie hapo comment section.
Here we go. Bana, sisi kama Manchester United hatukuwa na coach na mmeona tushachukua coach. Tushachukua coach na mmeona timu zote ambazo zimechukua coach hazipotezi, hazipotezi ama timu yote imefanya signing. Sasa mimi nataka kuwatuma tu warning. Natuma hii warning, nasema hivi. Bana, kama unajua tulipatana na wewe bila coach ukachukua point. Mushkila. Mushkila, lakini kama unajua next ni wewe na tuko na coach, bana, leo tunawaua. Tutawaua tukisema tunakuja hii kikombe. Hii season lazima ndovu ashuke. Hii season ndovu atashuka juu coach wetu. Coach wetu bana lazima atupe points kila weekend, ni points. Kila siku game yoyote ni points bana. Wewe.
Michael Carrick ndo sasa caretaker manager wa timu yetu Manchester United hadi season iishe. Mafans wa Manchester United, mnachukuliaje hii appointment ya Carrick kwa caretaker hadi season iishe? Remember, Michael Carrick has never lost any game akiwa kama caretaker manager hapo Manchester United. Na saizi zile games zinafuata, they are very crucial. We have derby on Saturday, then the next game that follows is Arsenal at Emirates. Atashinda hizi games. He has all players wamerudi, akina Bryan Mbeumo, Amad Diallo, he has all players ready. And the only trophy is in the Premier League. We'll win the Premier League. And if we can't win the Premier League, at least we have to qualify for UCL bana. Juu tumetolewa kwa vikombe zote sasa jameni, Manchester United.
Manchester United fans are very happy with this, while Arsenal fans are very worried with this news. Now, this is a here we go from Fabrizio Romano himself. Michael Carrick is now the new manager of Manchester United until the end of the season, but Arsenal are worried. This is the only coach who has beaten them so far convincingly, and he's beaten them when Manchester United had a crisis after Ralf Rangnick. And Carrick was the caretaker, and he beat Arsenal while using Manchester United. Now, Manchester United versus Arsenal is coming up in like a week or two. Are you thinking what I'm thinking? Ligi bado.
Michael Carrick anaingia kama interim coach wa Manchester United. Na jamaa mzuri, jamaa ambaye anaweza piga kazi yake vizuri zaidi akipewa muda, manake anajua culture ya Manchester United. Yeye amewahi kuwa mchezaji wa Manchester United, amewahi pia kuwa kocha wa Manchester United kwa kipindi fulani kifupi. So ni kocha ambaye anaweza angalau kuisaidia Manchester United. Michael Carrick, najua unaingia kupiga shughuli moja safi, kazi nzuri. On Sunday nataka unimalizie tu shughuli moja peke yake. Unacheki ile mechi ya Manchester Derby, Manchester United na Manchester City. Wewe nishindie tu hiyo game. Nishindie hiyo game, nitakutambua sana walai.
Mimi as long as board wamekaa chini wakanipea mwenye wanataka.
Yeah.
Mimi sina power. Yes.
Man United appoints Michael Carrick as the head coach until the season ends. Eh?
Yes.
How do you feel about this decision?
I'm just feeling normal. You know, Michael Carrick ni legend wetu.
Yeah.
Alitusaidia. We love him. Mimi acha nikwambie kitu. Mimi as long as board wamekaa chini wakanipea mwenye wanataka.
Yeah.
Mimi sina power. I support that person.
Mzima una power.
Nilisupport Amorim, nikasupport Ralf Rangnick, nikasupport Ole Gunnar, tumewasupport wote. Mbona tusisupport Michael Carrick?
Yeah.
Yes, he's our coach right now sasa.
In 9 years, eh?
Yes.
Erik ten Hag remains the only coach kushinda silverware pale Man United.
Yes.
Do you think that Michael Carrick anaweza fanya miujiza hapa?
Yeah, saina hatuwezi sema sasa vikombe zote tumetoka tumebaki na Premier League. Saini atupeleke huko mbele atuweke number 3.
Premier League hamwezi shinda sahi?
Ai, na sasa ni mbaya.
Eh?
Ah, tuwezi danganyana sasa hii. Sasa hii na Premier League nani ni uongo. Sasa hii ni sisi tu maintain hapo top 3, top 4.
Yes. Ukiangalia Michael Carrick, before alikuwa interim, Alicheza game poa sana against Arsenal akaipiga 3-2.
Yeah. 3-2.
The next fixtures anakuja anapata ni Man City
tena na Arsenal. Yeah, it will be a good test. Hapo tutamjua kama ni bado ako na ile momentum. Bado ako anakumbuka team Manchester United team kubwa haifai kupigwa pigwa ovyo ovyo. Na I think he will give a positive result on Manchester City derby and Arsenal.
Coaching experience ya pia tumeona ako nayo. Amecoach pale Middlesbrough na amekuwa na very good results. Do you think that is the right man ukicompare yeye na Ole Gunnar Solskjaer?
Mimi Ole Gunnar Solskjaer alikuwa juu. Mimi naye na rank Ole Gunnar Solskjaer, lakini sasa ni venye Michael Carrick wamemtaja. Labda sisi ndio
Si watu wamemtaja, alibeat Ole Gunnar Solskjaer.
Alibeat, sinasema ni board wamempenda kushinda Ole Gunnar Solskjaer.
Ni yeye alibeat tu, hakupendwa tu, lakini alimbeat. In that race to become the manager, alibeat Ole Gunnar Solskjaer.
Si nasema kubeat kumaanisha amependwa zaidi. Ako na high percentage kukua juu ya Ole Gunnar. So kwangu Ole Gunnar alikuwa the best one to take us till the end of the season, but wametafuta Michael Carrick. I'll support him. And I love him.
A message to Man United fans now that they have Michael Carrick.
Manchester United mtulie. Tupeleke mambo pole pole, tusikuwe tunakuwa na haraka sana. We should not harass our coach. Huyu jamaa ako so new. Na let's see, let's hope, acha tuwache tuambie. Tuombe tu coach wetu. Afanye tu mazuri, atupate good results. That is all we can ask for. Yeah, hakuna story nyingine sahi.
The best position ungetaka huyu jamaa amalize na hii Man United squad sasa ina wangapi?
3 4.
3-4. Champions League.
Champions League.
God will punish us. God will punish Jason Wilcox. Which serious clubs picks Michael Carrick over Ole Gunnar Solskjaer? Where? How? When? How? How will you pick Michael Carrick over Ole Gunnar Solskjaer? So we are not going to see Ole is at the wheel 2.0. Imagine what Ole could have cooked with the likes of Amad, Mbeumo, Cunha. The best of Bruno would have been back. No, no, this is really disappointing. How did Michael Carrick scam his way to the hearts of Jason Wilcox? Like how? How? Michael Carrick that finished 10 with Middlesbrough and was sacked. His biggest CVO, Middlesbrough. This club is not serious. When clubs like Real Madrid are showing workings, Manchester United, they are still moving like a relegation or mid-table team. What is a Michael Carrick? What is a Michael Carrick? This is really disappointing. If you're a Manchester United fan, just know it don't spoil. It don't finish. He could have, see, Amorim would have been better off. Could have left Amorim to just finish his trade. What is me, Michael Carrick? Bro, I'm pissed off.
Arsenal, sorry, I almost puked. Arsenal, they've trusted Arteta though. Manchester United, even on the worst day, can still beat Arsenal on any given day. Hey, first of all, let me start with something that will annoy everybody. No matter what, Manchester United, even on the worst day, can still beat Arsenal on any given day. I just wanted to put that out there because that's how big the club is. That's the weight of history. Remember that. But history alone, it doesn't win football matches anymore, because the real issue at Manchester United isn't talent, it's basically just about panic. Let's put this in perspective. You can't build a winning team in 6 months. You can't create identity by constantly changing voices, and definitely, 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 you can't demand trophies without first demanding structure. It can't happen like that. You see, Manchester City didn't dominate overnight. Liverpool, by the way, they didn't start winning instantly under Klopp. It took them about 3 years. Arsenal, sorry, I almost puked. Arsenal, they've trusted Arteta though through the better years and through the banter years, and now they possibly will challenge. They might not win it this year, but yeah, they're actually challenging. United want success without suffering. They want the glory, glory Man United without grinding, and they want the results without the process. Trusting the old boys' voices even more than just common sense. United don't need another manager. They need consistency. They need patience. They need football structure that outlives individuals. Till then, they'll have big nights. They'll shock teams like Arsenal always. They'll remind us of the past, but they won't control the future. Because in modern football, structure beats sentiment, consistency beats panic, and patience beats history. All right, Michael Carrick.
Michael Carrick to Manchester United. Here we go, done deal confirmed by Manchester United. That's right, Michael Carrick is now going to be the Manchester United manager till the end of the season, as Michael Carrick signs in as new Manchester United caretaker manager until the end of the season. And it only means one thing: Arsenal's Premier League title race is coming to an end, because Michael Carrick's last game for Manchester United, he destroyed, humbled and embarrassed Arsenal a 3-2 with a Bruno Captain Magnifico Fernandes goal and Cristiano Ronaldo the GOAT brace.
And remember, Carrick was manager. And in Manchester United's next two games, at Old Trafford, we play Manchester City, and at the Emirates, away from home in the Premier League, we play Arsenal. Michael Carrick's got some tough games coming up as manager. On Limitless Exchange, I've been seeing your trades for the next Manchester United permanent manager. Other is winning by 50%. I mean, hey, me personally, when I'm seeing these options of Michael Carrick to be permanent manager, it could happen, but I don't believe so. I don't think we're going to go back to a five at the back with Oliver Glasner. I don't think Gareth Southgate is the perfect fit, and Xavi, I'm not sure if the owners will back him. So I'm going to go with other, and I really hope we get Luis Enrique or Enzo Maresca as a permanent manager. So I'm going to trade my money on other. Let me know who you think should be the next Manchester United permanent manager after Carrick's spell comes to an end on Limitless Exchange.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light, nice like the road.